Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mtiania nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, wakati akitoa salamu za mwaka mpya 2025, amezungumzia rushwa ya uchaguzi, lakini pia akienda mbali zaidi na kusema kwamba ukweli rushwa hii inakihusu pia chama cha Chadema, si ndio bwana? Amezungumza na kwenda mbali zaidi akisema kwamba rushwa ya uchaguzi ni adui mkubwa wa uchaguzi huru. Utakumbuka Tundu Lissu anawania kinyang'anyiro hicho cha wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa pamoja na bosi wake ama mwenyekiti ambaye kwa sasa anatarajia kumaliza muda wake kwa maana ya Freeman Aikael Mbowe. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo watakwenda kumenyana kwenye uchaguzi huo wa kuwania kiti hicho cha uwenyekiti kati yake pamoja na Freeman Mbowe. Sasa Tundu Lissu huyu hapa, nitakuwekea hapa umsikilize kitu ambacho anakizungumza, lakini alichokizungumza amesema kwamba rushwa ya uchaguzi ni adui mkubwa wa uchaguzi. Rushwa ya uchaguzi ni adui mkubwa wa uchaguzi huru na wa haki. Ukweli huu unakihusu chama chetu pia. Ndio maana kama chama tangu mwaka 2012 tumetengeneza mwongozo wa chama dhidi ya rushwa. Mwongozo huo umepiga marufuku rushwa ndani ya chama na hata rushwa iliyopo nje ya mfumo wa chama. Amezungumza Tundu Lissu, si ndio bwana? Yeah, kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi, nitakuwekea hapa haya umsikilize Lissu anachokizungumza. Huyu anasema Lissu anakabia sana juu kuda dadeki. Huyu anasema mwenyekiti wetu mpya Chadema. Huyu anasema Tundu Lissu ana ajenda chafu ya kukiuka chama, sio kawaida hii. Huyu anasema hapa Lissu amepuyanga, nakumbuka ni yeye aliyeshiriki kubadili katiba ya Chadema na kuondoa ukomo wa madaraka, akashiriki pia kumuondoa Zitto Kabwe kisa alitaka kugombea nafasi ya Mbowe. Leo hii imemrudia na yeye, ama kweli muosha huoshwa. Huyu anasema wanaopiga kura ni wajumbe wa kamati kuu ya chama, si wanachama wa Chadema wala wafuasi wa Chadema. Sasa hapo ninavyoona mimi, asilimia 80 ya wajumbe wa Chadema wapo kwa Mbowe, asilimia 20 ipo kwa Lissu, na Lissu wanaomuunga mkono ni wale waliokatwa mikia Chadema. Kisha pima, unaona anakula za uso. Lissu acha kulalamika, unayegombea naye ni gwiji kwelikweli, umeyatimba, ngoja tu kula za uso. Hiyo ni komenti yake, naye amezungumza hivyo. Huyu anasema mbona Mbowe amekaa kimya, hatoi hotuba ya mwisho wa mwaka kama wengine walivyofanya, kama akina ACT Wazalendo. Huyu anasema atulie tu wajumbe wa mkutano mkuu ambao kimsingi ndio wapiga kura watajua nini cha kufanya kwa kumchagua kiongozi wanayemtaka. Kama itawapendeza ukachaguliwa yeye, akichaguliwa yeye sawa, na wakiona hafai kuiongoza taasisi hiyo pia asije akaanza kuleta visingizio, mara o uchaguzi uligubikwa na rushwa, mara o uchaguzi haukuwa huru na haki. Yaani TAL akubaliane na aina yoyote ya matokeo, kwa maana ya Tundu Antipas Lissu. Ameweka kifupi hapa. Huyu anasema kiongozi bora, akaweka emoji za makofi. Huyu anasema huyu kuna sehemu anataka kwenda, kwa hiyo anataka kuacha amechafua. Wewe si uende tu bila fujo. Si okay? Huyu anasema kuhusu Chadema kuna jamaa kachambua kila kitu. Okay, sawa. Huyu anasema huyu jamaa is not a leader. So msikilize huyu hapa, ambaye kwa sasa ni makamu mwenyekiti, lakini pia ametupa kete yake, au sio, ya kuwania wenyekiti kwenye chama hicho cha Chadema akichuana na Mbowe. Msikilize hapa Lissu anavyozungumza kuhusiana na rushwa ya uchaguzi ni adui mkubwa wa uchaguzi huru. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nizungumzie masuala ya rushwa ya uchaguzi. Rushwa ya uchaguzi ni adui mkubwa wa uchaguzi huru na wa haki.
Ukweli huu unakihusu chama chetu pia. Ndiyo maana kama chama tangu mwaka 2012 tumetengeneza mwongozo wa chama dhidi ya rushwa. Mwongozo huo umepiga marufuku rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama na hata rushwa iliyoko nje ya mfumo wa chama. Matendo ambayo yametajwa mahususi kuwa ni rushwa ya uchaguzi ni haya yafuatayo: Moja, kutoa fedha kwa njia yoyote ile, vyakula, vinywaji au zawadi nyinginezo kwa wajumbe au wapiga kura kwa lengo la kujipatia kura. Mbili, kuwasafirisha wajumbe au wapiga kura kuhudhuria mkutano au kituo cha kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi kwa lengo la kujipatia kura. Tatu, kutoa ahadi zenye lengo la kuwalipa fadhila wajumbe au wapiga kura baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika. Nne, kuandaa kikao chochote cha wapiga kura kwa lengo la kuwapa fedha, chakula au zawadi nyingine. Tano, kutoa, kushinikiza, kupokea au kushawishi rushwa ya ngono. Sita, kutumia mamlaka ya uongozi wa chama kupendelea upande mmoja kati ya wagombea. Na mwisho, kutumia dhamana ya uongozi wa chama kujinufaisha binafsi kisiasa au kifedha wakati wa uchaguzi. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, ili kuhakikisha mwongozo huu wa chama dhidi ya rushwa unatekelezwa kivitendo kwenye uchaguzi huu, ninapendekeza kwamba kamati ya wazee wastaafu wa chama kwa kushirikiana na ofisi ya katibu mkuu ihakikishe kwamba fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya usafiri wa wajumbe wa vikao vyote vya uchaguzi zitumike kwa ajili ya kukodisha mabasi au usafiri mwingine yatakayowasafirisha wajumbe hao kutoka makwao hadi Dar es Salaam na kuwarudisha makwao mara baada ya uchaguzi kumalizika. Aidha, ninapendekeza kuwa fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya malazi ya wajumbe hao zitumike kukodi nyumba za kulaza wageni watakazotumia kwa kipindi chote watakachokuwa wakihudhuria vikao vya uchaguzi wa chama. Vile vile, fedha za chakula na mahitaji mengine halali zilipwe kwa